Pata habari motomoto toka SKG TV.
Naam, habari za jioni ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi kizuri kabisa cha SKG TV Online. Nao ni kwa mara nyingine tena tunakuletea kipindi kizuri cha kufuatilia mambo mazuri yanayotokea na kuendelea kujua matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri Sikonge. Leo tumejaribu kuangazia wakati dunia na taifa vikiendelea kuumiza kichwa juu ya janga zito lililoikumba dunia la homa ya korona. Inasadikika kuwa ni homa kali ambayo inashambulia mapafu kwa kasi na inaweza kuondoa uhai wa mtu kwa kiwango cha hali ya juu na kwa haraka zaidi. Kama jinsi ilivyosadikika tayari hii homa tayari imeshaingia Tanzania na imethibitishwa kabisa na waziri wa afya na wengineo wataalamu wa kiafya wote wamethibitisha kuwa ugonjwa huo tayari na sisi wa Tanzania umetukumba, umeshaingia, tuko na sisi ni miongoni kati ya nchi ambazo ziko kwenye hatari ya kuathirika na ugonjwa huu. SKGTV imekuletea makala fupi juu ya wilaya ya Sikonge. Ni kwa kiasi gani wilaya ya Sikonge ilivyocharuka na kupambana na ugonjwa huu hatari ambao unahatarisha maisha ya wakazi na watu wote wanaoishi ndani ya wilaya ya Sikonge. Sikonge imejipanga sana. Ni jambo la kushukuru. Naanza kwa kuishukuru kabisa mbunge na mkuu wa wilaya na management yake yote ya afya na watumishi wote, nikizingatia watu wa halmashauri wameendelea kufanya jitihada kubwa katika kupambana na huu ugonjwa kwa kusisitiza wananchi na kuwakumbusha mara kadhaa njia salama za kujikinga na huu ugonjwa hatari wa korona. Kama ilivyosadikika tayari kwamba korona tunayo. Kwa hiyo hata Sikonge ni moja kati ya maeneo ambayo yako kwenye hatari ya kuambukizwa na korona. Lakini jicho la SKG limezunguka katika mitaa kadha wa kadha, mitaa ya jiji ndani ya mji wa Sikonge kuweza kuona hali ikoje. Je, watu wakazi wanarespondi, wanakubaliana na vile vilivyotangazwa au wanazifata njia zote sahihi za kujikinga na hili gonjwa? Kama unavyoweza kuona tumetembelea baadhi ya mitaa. Kiukweli mwitikio ni mkubwa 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 mno. Sikonge imejipanga sana. Kama unavyoweza kuwa unaona mitaa ni mingi, maduka ni mengi, lakini kila duka limeweza kuweka ndoo kwa kuzingatia unawaji wa maji safi na sabuni ambayo yenye dawa za kuua bacteria. Kama unavyoweza kuona hapo ni mitaa mingi ya Sikonge. Watu kiukweli wamezingatia. Mimi nitoe pongezi na niendelee kusisitiza kwa ndugu wote wapenzi wanaoishi Sikonge. Wanasema maisha ya mtu cha kwanza ni afya, na afya ikiwa bora maisha yako yatakuwa bora. Kwa hiyo korona kiukweli si gonjwa la mzaha, si gonjwa la kutilia mzaha. Kama jinsi ambavyo wanaeleza wataalamu, ni ugonjwa ambao kuugundua kwa haraka ni ngumu sana. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mno, kwa sababu ugonjwa huu unachukua kuanzia siku 1 mpaka siku 14 mpaka 15 kuweza kuanza kuonyesha dalili, yani kuanza kujionyesha baada ya mtu kuupata. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni ugonjwa ambao naweza kusema ni ugonjwa ambao ni hatari sana, kwa maana kwamba unauweza ukiuletea mzaa ukaambukiza ukaua familia kubwa pasipo wewe kujijua, kwa sababu si kama malaria, si kama homa zingine kwamba naweza nikasikia leo na tayari kama imenishambulia leo, lakini ile inaingia ili kuweza kujionyesha wewe kuanza kupata zile feelings za kuumwa, kupata zile fever, zile homa, dalili za homa inachukua siku kuanzia siku 14 mpaka siku 15 pale. Tangu upatwe na ule ugonjwa. Hapo ndipo ugonjwa unaanza kuonyesha zile dalili zake sasa halisi. Ikiwemo moja ya dalili zake ni kuumwa kichwa, kupata homa, homa zisizokoma, mafua, na mgongo kuuma, na zikizidi sometimes kuna kuharisha, kuna kutapika. Hapo inakuwa katika dalili mbaya zaidi ambazo zitahatarisha maisha ya mgonjwa na wanaomhudumia. Kiukweli si ugonjwa wa kuutilia mzaha, kwa sababu tumeona baadhi ya nchi kubwa na zenye uwezo mkubwa, zenye uchumi mkubwa kama China, Marekani na nchi zinginezo zinahangaika sana juu ya hili gonjwa. Ni neema ya pekee sisi tumepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa, pamoja na kwamba tayari imesadikika na imeshathibitika kwamba ugonjwa huu uko katika nchi yetu, lakini tunashukuru taifa, tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, anaendelea kupambana na hili gonjwa kuhakikisha wananchi wake tunakuwa salama. Maambukizi si makubwa ukilinganisha na nchi zingine. Nchi za wenzetu maambukizi yamekuwa makubwa sana kiasi ambacho kinapelekea, kinashtusha, inaogofya kiukweli, inaogofya.
Lakini nishukuru pia waziri wa afya anaendelea kupambana na hili jambo katika kuweka mazingira na kuwa mazuri. Pia nimshukuru DMO jitihada unazoendelea kuzifanya. Tumeona umetoa magari ya kutoka hospitali kwetu pale Mazinge, yamezunguka mitaa ya Sikonge kukagua na kuendelea kusisitiza watu waendelee kutumia kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, tena maji yenye ambayo yanamiminika kama unavyoweza kuwa unaona hapo kwenye simu yako. Wadau wameweka, watu wamepelekea mpaka kuweka mashine kabisa kwenye maeneo ya biashara kuonyesha jinsi gani hili jambo watu wanalichukulia userious katika wilaya ya Sikonge. Wameamua kuweka mashine kabisa, tofauti na kuweka ndoo tu. Mtu kachukua mashine kaweka pale special kabisa kwa ajili ya kunawia ambazo zinatumika kwenye mahoteli makubwa ya nyota 5, kaamua kuweka. Hii ni kwa jinsi gani yeye anailinda afya yake na afya ya wateja wake pia. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana mama DMO wetu kwa jitihada unazoendelea kuzifanya. Asante Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Wilaya na mbunge wa jimbo hili la Sikonge kwa jitihada zenu, na nitoe rai na nitoe pongezi pia kwa wananchi wote wa wilaya ya Sikonge. Tuwe na moyo huo, tuendelee kujipenda afya zetu, tujilinde, tujikinge, sio tu makazini, hata majumbani. Basi tujaribu tunapotoka majumbani, kabla tujafika kushika watoto wetu, kushika wake zetu, kusalimiana na ndugu zetu, tunawe mikono kwa maji safi na sabuni yenye kumiminika, ili tuweze kujikinga na kunusurika na janga kubwa lililokumba taifa letu la corona. Sio homa nzuri. Kwa hiyo tupendane ili kuonyesha kwamba unampenda mwenzako, naamini utamlinda. Na utamlinda kwa kufanya vipi? Kwa kuzingatia njia zote sahihi zilizotajwa na wataalamu wa afya ambazo ni kinga dhidi ya gonjwa la corona, homa kali ambayo inashambulia mapafu na mwili kwa haraka sana. Makala hii imeandaliwa na A1 Photo Studio, Papaya Picha. Ukifika wilayani Sikonge ni mtu mmoja tu ambaye mimi naweza nikasema ni bingwa wa upigaji picha kali za location kali, picha kali za matukio mbalimbali, hafla mbalimbali, passport size za watoto mashuleni, na ni muuzaji mkubwa wa vifaa vya maofisini. Anapatikana mkabala kabisa na barabara ya msikiti. Ukifika katikati kabisa pale madukani, katikati ya mji kabisa wa Sikonge, ulizia A1 Photo Studio, Papaya Photo Mopao. Utampata huyo mtu, atakusaidia, ziwe picha za sherehe, ziwe picha za nini, kushuti movie pamoja na mikanda ya harusi na matukio mbalimbali. Tunakushukuru sana A1 Photo Studio kwa sababu unaendelea kutufanya SKG TV tunaendelea kuwa online na vipindi vyetu vinaendelea kuruka. Shukrani ziende kwako. Mungu akubariki sana. Niache niseme neno moja kwa gana na wewe ndugu Mtanzania ambaye unanitazama na kunisikiliza sasa. Ipende afya yako na ya mwenzako, kwa sababu Mungu anatupenda mpaka sasa tungali hai, tunaishi na tunaongea kama hivi. Corona sio jambo la mzaha. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Tanzania.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.